Mtu anadaiwa ada ya mtoto wake shilingi 600,000. Akaunti yake ina shilingi 100,000. Mtu wa pili anadaiwa ada ya mtoto wake shilingi 600,000. Akaunti yake ina shilingi 1,000,000. Kati ya hawa wawili, yupi atalala usingizi mzuri? Nijibuni basi kwa nguvu jamani. Yupi atalala usingizi mzuri? 1,000,000. Hii 1,000,000 iko wapi? Naongea na watu na binadamu. Nijibuni, hii 1,000,000 iko wapi? Iko benki. Kwani iko ndani? Eh? Anayo pale ndani? Iko benki. Lakini hana pressure, maana anajua ipo. Ni kazi yake kwenda kwenye ATM au kwenda kwenye benki na kuifungua akalipe ada. Chochote unachokipitia, vita yoyote, mashambulio yoyote, ushindi wake uko benki. Ni kazi yako kwenda na ATM ya imani na kubonyeza namba na kuchukua ushindi na kuleta pale na kusonga mbele. Mtazame jirani yako tena, mwambie umeelewa hapo au bado? Anasemaje? Ameelewa. Biashara yako haiendi, kila kitu hakiendi. Najua naongea nafanya biashara wako hapa.